Ile shida tuko nayo hapa Kenya ni ya ufisadi na kutojali sheria. Pesa yetu ile inakusanywa kwa kodi inatumika vibaya na mabwenyenye wale wamechaguliwa kwa serikali na marafiki zao. Hiyo pesa ni yenu ya kutengeneza huduma za afya, ya kutengeneza mambo ya masomo, na inatakiwa ilindwe. Mkipatia Martha Karua na PLP kazi, mtu akigusa pesa ya umma atakuwa anapelekwa kisheria na kesi kumalizika mara moja, aadhibiwe kisheria. Na niguo andu metigire matige kuthukia mbia cianyu. Hatutaki kuona Mkenya akilala njaa. Saa hizi bei ya mafuta imepanda na gharama ya maisha imefanya nini? Imepanda. Inatakikana serikali itoe hiyo pesa yetu ya kodi, iteremushe bei ya mafuta na chakula iwe ile bei mwananchi anaweza kujinunulia chakula asilale njaa. Na wale hawana namna wapatiwe pesa na serikali ya social support. Ta riu ndirona mwana ava mlemavu anahitaji kupatiwa pesa na serikali kila mwezi ndivyo mzazi aweze kumtunza. Lakini kwa sababu ya ufisadi, hiyo pesa yote ingesaidia wale wanyonge, ndio inafanya wachache matajiri. Hiyo ni mambo hatutakubali kamwe. Leo hii ukienda hospitali, SHA inafanya kazi? Semeni kwa sauti tusikie, SHA inafanya kazi kweli? SHA ni mtandao wa kupora pesa yenu. Wanakusanya pesa nyingi, lakini ukienda hospitali wanakataa kukulipia pesa. Ile wanakulipia ni kidogo kushinda ile wamekuitisha. Mnakumbuka NHIF ilikuwa inafanya? Sisi tunasema hatutaki mambo ya ufisadi na wizi. Hiyo ndio imekanyanga Mkenya mpaka wengi wanalala njaa, watoto wamefukuzwa shule, na wale wengine maelfu na maelfu hawana kazi. Serikali ya Martha Karua na PLP itageuza hiyo yote kuona ya kwamba sheria za Kenya zinafuatwa. Andu aitu a Mwea, ndirona andu aingi guku makiendia mucere. Hiyo mchele mnauza inalimwa kule chini Mwea. Na huko Mwea iko shida ya snails, the golden snail. Serikali inaitisha mkulima wa mchele kodi, lakini serikali imekataa kupigana na hiyo mambo ya golden snail inasumbua mkulima. Hakuna kuchukua kodi bila kufanyia Wakenya kazi. Mnakumbuka vijana walipoenda kusema hawataki kodi ya juu mwaka wa 2024. Mnakumbuka vijana wetu waliuliwa bure kule Nairobi na kila mahali. Si hata hapa Kirinyaga tumezika. Tumesema hatutaki mauaji ya kiholela holela, hatutaki kutoheshimu haki za wananchi. Na mabadiliko ya PLP italeta kulindwa kwa haki ya mnyonge sawasawa na haki ya tajiri.